KASACO TV, we make it happen.
Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Ah, mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service.
Ndiyo, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
Hello ladies and gentlemen, habari ya saa hizi, niko World Castel 73 ni hapa ni Kasaco TV. Pia msisahau kusubscribe, like, comment and share. Okay, kwenye ule mchezo wetu wa Get Target kama nilivyowaambia kuwa nitakuwa na uwanja rasmi kwa watoto. Ndo kama leo hivi nimeanza. Okay, kama kawaida yetu kuna yale maji pale wanachukua, wanakuja chupa, then yalikuwa ni makundi matano. Kwenye kila kundi kuna mwakilishi mmoja ambaye atakawakilisha kundi lake ili kugombania mshindi wa kwanza, wa tatu. Kwa hiyo mabibi na mabwana, mwe makini sana ili kuangalia mchezo wetu wa Get Target. Asante sana. Big up sana kwa wale ambao subscribe, like, comment and share. Karibu kwenye mchezo wa Get Target. Tunaanza kama na hivi. Kwa hiyo yupo Willow, yupo faster sana Willow. Jamani, Angel anakuwa anazembea, ameangusha chupa jamani. Willow yupo chapu, Willow. Willow na Kashindi wapo chapu sana. Ana akamwachia nafasi Walukoti naye anachukua chapu chapu, anagombania mshindi wa kwanza. Jamani, mshindi wa kwanza na mandazi manne jamani. Mshindi wa kwanza na mandazi manne. Mshindi wa kwanza mandazi nne. Ah! Mshindi wa kwanza na mandazi manne jamani. Willow, Willow, Willow. Kashindi yupo chapu sana, Kashindi. Okay, naona Angel atawaangusha wanawake. Yaani huku mashabiki wanasema kuwa Angel na lolote, yaani Angel ana pumzi atawaangusha wanawake. Walukoti yupo chapu, yupo chapu, anagombania mandazi manne. I say. Big up sana Willow. Willow, Willow, big up sana. Big up sana Kashindi. Kashindi anakaribia, Kashindi. Kashindi anakaribia. Wow, Willow, Willow anakaribia, Willow, Willow anakaribia. Willow anakaribia. Po. Angel utaangusha wanawake, Angel unaniangusha Angel. Walukoti. Walukoti anakaribia kujaza jamani, Walukoti. Walukoti. Willow yupo sana. Kwambia yeye ashawahi kupiga mazoezi ya kuogelea, ashawahi kusomea michezo ya kuogelea. Kwa hiyo pumzi kwake sio tatizo. Willow yupo chap sana. Willow pamoja na Kashindi wapo chap sana. Kashindi anakwambia yeye yani mbio mbio ndo za kwake. Ashawahi kupigishwa gym mpaka akasema po. Kashindi yupo chap sana. Anagombania mshindi wa kwanza. Mshindi Willy, Willy, nasikia mashabiki wanasema Willy, Willy. Je, au Willy au sielewi. Willy, kwani Angel ananiangusha. Angel, Angel mke.
Kashindi ni mshindi wa kwanza. I say. Amini. Walukoti ananiangusha jamani, Walukoti upolisi. Jamani, mbona Shindi Kashindi. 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 Mshindi Kashindi. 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 Ni Angel na ni boa, Angel na ni boa. Angel na bwana wake, Angel. Angel na bwana wake. Angel na bwana wake, Angel. Angel na bwana wake. Lukoti jamani, Lukoti. Wewe una pumzi wewe. Wewe una Lukoti. Wow, Walukoti. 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 Jamani, tunagombania mshindi wa tatu. Jamani, mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu tayari washaenea. Mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu tayari washaenea. Mabibi na mabwana, kwenye mchezo wa Get Target ukiwa na World Castle 73 kuna wale ambao waliwini sasa, ambao walishiriki mchezo pia. Hapa kuna mshindi wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu. Okay, kwa mshindi wa kwanza tupo na Kashindi aka nani? Kashindi Udi.
Mudi.
Kashindi Mudi. Okay, hapa tupo na Kashindi Mudi ndo ambaye mshindani wetu wa kwanza. Huyu hapa ndo kabisa ni wa kwanza kwenye mchezo wa Get Target. Okay, hapa kuna Willy. Kuna Willy nani? Unaitwa Will Pro?
Wilonje.
Okay, Willy Wilonje, sawa? Ambaye ni mshindi wetu wa pili. Pia hapa kuna Lukoti. Walukoti. Walukoti ambaye ni mshindi wetu wa tatu. Okay, kama nilivyosha kuambia awali kuwa kuna mshindi wa kwanza ana maandazi 4, mshindi wa pili ana maandazi 3, pia mshindi wa tatu ana maandazi 2. Okay, hii hapa ni Kasaco TV. Asante sana kwa ambao ushawahi kusubscribe, like, comment, share. Okay, hapa nina Kashindi. Kashindi, una neno la kuzungumza?
Hamna.
Unataka kuambia mashabiki?
Niko
Okay, unaweza kuambia nini mashabiki ambao walikuwa hapa wakikushangilia wewe?
furaha tu. Kuna vipengele vingine wakitaka nawapa.
Okay, labda nikuulize swali, huu mchezo ushawahi kuucheza au?
Bado.
Okay, kwani basi una pumzi nyingi sana kuliko Angel? Maana kuna Angel hapa ambaye alifeli kabisa.
Sijajua bado.
Kwa nini? Oh, unachezaga mpira. Nataka ujieleze vizuri ili watu wakuelewe. Pia hata kuna michezo mingine unaweza ukateuliwa. Kuna hii michezo ya pumzi. Unaona michezo hapa ni ya pumzi, sawa? Sasa hii pumzi inatokana na nini? Ni pumzi ambayo uzaliwa nayo au unaokoa unaongeza, unafanya mazoezi zaidi na zaidi?
Naongeza mazoezi kucheza mpira, ingine nimezaliwa nayo.
Ingine umezaliwa nayo. Okay, kwa Will Pro na wewe, Will na wewe ambaye ni mshindi wetu wa pili. Okay. Wewe kwenye huu mchezo upo ulikuwa mtu wa pili, sawa? Okay, kwa nini ulikuwa wa pili na wakati ulitarajia kuwa mtu wa kwanza?
Binatokea tu. Yana spidi sana mimi ya. Nimekosha choka vibaya
Kwa nini ulikuwa ushachoka?
Nizijikaza tu.
Kwa nini ulikuwa ushachoka?
Pumuzi ni kidogo sana.
Pumzi ni kidogo. Huyu hapa ananiambia kuwa anachezaga sana mpira. Kwa nini uchezagi mpira?
Anacheza kidogo, nikijisikia naenda cheza, nikijisikia naacha.
Okay, hivi hujui kama mpira una faida kwenye huu mchezo? Maana siona mzee kaweza kapata wa kwanza kozi ana pumzi. Kwa nini wewe usicheze pumzi?
Kucheza mpira ni kawaida, lakini mimi siwezi kucheza mpira. Nangu langu inakaa na umama sana ngula.
Okay. Okay, labda kwa mshindi wetu wa tatu hapa una lolote la kuzungumza kwa Wanakasako TV, pia hata kwa mashabiki ambao walikuwa wanakuangalia hapa?
Walifurahia sana tu.
Okay, unaweza kuambia ni mashabiki wako pia na Wakasako TV ambao watakuwa wanakutizama kwa siku ambayo inaitwa leo.
Leo wamefurahia sana kuona ndio nilicheza hii mchezo.
Na kwa nini ulikuwa watatu na wakati ulitarajia kabisa kuwa mtu wa kwanza?
Pumuzi imeshinda.
Kwa nini pumzi kila muda?
Sizoei hivi hivi au kimbia kimbia mbio.
Hauzoei. Okay, labda hapo kwa mshindi wetu, sisi sijui niseme ni mshindi. Kwa wale ambao kabisa wamefeli, kuna huyu hapa unaitwa nani? Kaskile.
Mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Mm.
Okay. Kwa nini Gaskili kabisa wewe ulikuja kuwa wa mwisho? Yaani kama umeniboa.
Ni matokeo tu.
Ni matokeo.
Mm.
Labda wewe uchezaji mchezo ya pumzi pumzi yani ya kupasha, mfano mazoezi unakuwa unakimbia, unacheza mpira, ufanyagi hivyo?
Mm.
Kwa nini?
Sifanya kitu.
Hivi faida ya kucheza mpira na kukimbia, si unaiona kutokana na mchezo wetu?
Mm.
Kwa hiyo kuanzia leo unaamua nini?
Cheza.
Kucheza mpira.
Mm.
Ile siku nyingine nikikuita usije ukafeli, usije ukaniangusha.
Ay.
Okay, kuna wewe mwanamke ambaye unaitwa Angel. Angel umeniangusha sana. Angel umeniuzi. Mimi hapa mwanamke ndio mwenye mchezo wangu, lakini wewe unaniboa. Angel kabisa, wewe unakuwa wa mwisho kabisa Angel. Angel kabisa wewe. Au na utasema ni matokeo.
Ni matokeo
Yametokana na nini?
yametokana jana, sina pumzi sana.
Hauna pumzi sana.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana ukaamua. Kwa nini usiwe unapiga zoezi za kukimbia? Kuna wenzako wanakuwa wanakimbia. Asubuhi unaamka, unakuwa unapiga tizi, unatoka sijui unatoka hapa mpaka Makere, lakini wewe ufanyagi hivi.
Ah, siwezi.
Kwa nini?
Kwa ajili sina pumzi.
Kwa nini usianze leo?
Hapana, siwezi kucheza.
Hawezi kucheza. Kucheza nini?
Ah, michezo kama hii siwezi.
Mchezo kama hii ambayo tupo nayo hapa huwezi. Au leo ndo naona huwezi.
Ndio.
Sababu umefeli. Hamna. Sikia nikwambie kitu, inabidi ufanye juhudi zako ili uwe na pumzi kiasi kwamba siku nyingine nikikuita unakuwa unafaulu, usije ukaniangusha mimi mwanamke mwenzio, sawa?
Sawa.
Okay. Huyu hapa anaitwa Angel ambaye kabisa alikuwa ni wa mwisho kwenye mchezo wa Get Target. Pia anasema kwa kuwa amefeli, anasema kuwa hawezi akaweza kucheza mchezo kama huu, na wakati kila kitu kinawezekana. Si ati eh? Unaamini kuwa kila kitu kinawezekana? Si unaamini hivyo?
Sawa.
Okay, kama unaamini hivyo kwa nini usio unajipa juhudi ili uje ku nani katika mchezo wetu?
Nitaanza kucheza.
Unaweza kucheza eh?
Ndio.
Okay, neno moja kwa Wanakasako TV.
Hmm?
Neno moja kwa Wanakasako TV.
Ndio.
Neno moja, waambie neno moja Wanakasako TV.
Nitaweza kucheza mchezo kama huu.
Utaweza?
Ndio.
Okay. Okay, hapa ndipo na actor John Roberts, Mr. Bandawe ndo ambaye atakuja kugawa tuzo zetu hizi kwa mshindi wa kwanza mpaka wa tatu. Okay, pia bila kusahau kuwa hata hao ambao ni mafailure wana zawadi zao ambazo zipo, yani zipo outside, yani hazipo hapa yani. Kwa hiyo kuna mshindi wa kwanza ana zawadi yake hii hapa ambao ni maandazi manne. Mshindi wa kwanza! Jamani, kashindi! Kashindi! Mshindi wa kwanza ameenda na kundi lake, walivyoambia kuwa kila kundi linaletewa mtu mmoja ili kuwakilisha vitu kama na hivyo. Hapa kuna mshindi wa pili ambaye anaitwa Willy, anasema ngoja nionje kwanza. Jamani, Willy. Willy wewe. Willy ameenda pamoja na kundi lake ambao kama nilivyowaambia vitu kama na hivyo. Kwa hapa kuna mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu anaitwa Walukoti. Walukoti pia naye anaenda na kundi lake kama nilivyowaambia. Okay, kuna wale wengine mafailure, wale mafailure. Wale mafailure, wale ambao walifeli kabisa kwenye mchezo wa Get Target. Wale mafailure, njoo. Okay, kwa mafailure hapa watakuwa na andazi moja moja, kwa kuwa kwenye mchezo wa Get Target hata kama umefeli, lakini hii sio sababu ya wewe kutokuendelea na mchezo, ila kuna zawadi ndogo ndogo kwa wale ambao walifeli mchezo wa Get Target. Mimi ni Walker Style, nilikuwa na Mr. Bandawe ambaye alikuwa kama nani? Mtoa zawadi.
Yeah.
Mambo vipi?
Mambo shwari.
Uko sawa?
Ah, good.
Okay, naona umefurahi sana mimi kwa mimi kukushirikisha kwenye mchezo wangu.
Ah, unajua mimi napenda sana watoto.
Unapenda sana watoto?
Ya, kwa mchezo huu ambavyo umeshirikiana na watoto hivi, nikawa nimependa sana.
Okay, kwa amependa sana ndio maana akaamua kuja tusaidiane ili yeye awe mtoa zawadi. Pia nimefurahi sana kwa support ya Mr. Bandawe aka John Robert. Okay, kwa wale washindi kwa wale ambao wamefeli, kuna zawadi zao kama nilivyowaambia. Pia mimi ni Walker Style 73 hapa ni Kasaco TV. Pia usisahau kusubscribe, like, comment and share. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.